Watu watatu wameweza kuripotiwa kuweza kufariki baada ya kuweza kuangukiwa na timbo walimokuwa wanatafuta migodi. Karibu, hii ni Sam TV na kuomba tafadhali uweze kupiga subscription. Watu watatu wakiwemo wanafunzi wawili wa chuo kikuu pamoja na mtahiniwa mmoja wa kidato cha nne wameweza kuripotiwa kufariki baada ya timbo walipokuwa wakichimba migodi kuporomoka na kuweza kuwazika wakiwa hai Lolgorian Transmara. Ripoti kutoka kwa maafisa wa polisi zinasema kwamba nyufa za timbo walipokuwa ndani ziliweza kukatika na kuweza kuporomoka shughuli za kazi zilipokuwa zimechacha. Inasemekana kwamba watu zaidi ya 10 walikuwa ndani ya timbo hilo, mpenzi mtazamaji, wakati wa kisa hicho kilipotokea, na wengine waliweza kuokolewa huku watatu wakinaswa ndani sababu walikuwa zaidi ya mita 203 kwenda chini na ikawa ngumu kuweza kuwafikia. Miili ya waathiriwa imeweza kutolewa hapo hivyo, mpenzi mtazamaji, na kuweza kupelekwa katika hifadhi ya maiti huku uchunguzi ukianzishwa mara moja, na hii inatokea baada ya wengine wawili kuweza kuangamia katika timbo hilo hilo miezi michache ambayo imeweza kupita. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba hii ni Sam TV, kituo kinachokupea habari sekunde baada ya sekunde nyingine, na kuomba usicheze mbali.